Na maonyesho ya kilimo mjini Kakamega yamekamilika leo hii, huku wito ukitolewa kwa wakulima kukumbatia kilimo biashara ili kujiimarisha kiuchumi. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa anasema serikali yake itashirikiana na wakulima hasa kupitia ugavi wa mbolea ya kaunti ili kuhakikisha kwamba wanapata mazao bora na kujiendeleza kimaisha. Zaidi ya mashirika 80 yalijitokeza kwa maonyesho hayo, huku wito ukitolewa kukumbatia ukulima unaozingatia mabadiliko ya tabia nchi kama njia mojawapo ya kukabiliana na athari zake.
As a county, we have also invested a lot of money in promoting climate smart agriculture. We also are working very closely with the World Bank through the FLLoCA fund that is meant to make sure that all our agents from the ward level that are trained so that at least we can see how to promote our climate resilient products.
This time round, of key interest to us has been to educate our farmers on two particular areas. The first one being eTIMS. This is a requirement by the government of Kenya. And as a company that is very keen on compliance issues, we realized that this had posed a challenge to our farmers because there was a misconception that this is an extra tax.
Most of the agriculture activity has not been doing well, and so there's need to have adequate water to be able to prosper in agriculture. And therefore, we call upon all of us as the citizen of Kenya and even our support partners to ensure that we sustain our water sources so that the sustainability of agriculture and trade can be realized.